Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa C Sport Media? Hii ni C Sport Media. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comments ili kuendelea kuwa wa kwanza kufikiwa na taarifa zetu. Naam, leo hii kumekuwa na minong'ono mingi sana siku zilizopita kuhusiana na mchezaji Moses Phiri kuondoka kunako klabu ya Simba, wengine wakitabiri kuwa anaenda kunako klabu ya Yanga. Baki nami hapa, usisahau kusubscribe ili kujua ukweli wote kuhusiana na mchezaji huyo Moses Phiri General, wenye wana Simba wakimwita hivyo. Naam, taarifa zimetoka jana usiku kuhusiana na mchezaji huyo Moses Phiri kutemwa katika kikosi cha Runias. Usiku wa jana klabu ya Simba imemtakia kila la heri mchezaji Moses Phiri, na hii ni baada ya minong'ono kuwa mingi sana na maongezi kuwa marefu baina ya Simba Sports Club na mchezaji huyo Moses Phiri, ambapo awali alitakiwa apelekwe kwa mkopo na Moses Phiri alikataa akasema la sivyo wamvunjie mkataba au aendelee kuitumikia klabu hiyo ya Simba Sports Club. Na baada ya kukaa mezani na kuwaza, baadaye Moses Phiri akakubali kurudi Zambia kwa mkopo kunako klabu ya timu moja huko nchini Zambia kwenda kukiwasha huko mpaka pale mkataba wake utapotamatika, kiwango kikiwa sawa, mchezaji huyo anaweza akarudi tena katika klabu yake ya Simba Sports Club. Wanasimba wengi wameguswa sana na kuondoka kwa Moses Phiri. Baadhi ya mashabiki wameumia sana wakibeza kwa nini ameondoka Moses Phiri, na wengine wakimwaga machozi kumlilia Moses Phiri. Mashabiki wengi wamekuwa na kiu ya kujua kwa nini mchezaji huyu ameondoka hali ya kuwa bado yuko katika kiwango kizuri tu, mashabiki wakisema kuwa chokochoko za
zinaweza
zimemkwamisha mchezaji huyo Moses Phiri. Kuna maana ujio wa Moses Phiri ulikuwa ni wa hatari. Wengine wakienda mbali zaidi kusema tu kwamba Wasimba tumefeli kumwacha Moses Phiri, hatutakuja kumpata mchezaji kama huyo. Wengine wakienda mbali zaidi kusema kuwa hakustahili kuachwa yeye, walikuwa wengi wa kuachwa, kwa nini Moses Phiri? Naam, imebaki hivyo. Mchezaji mwingine ni Jean Tosi Baleke. Huyu alikuja Simba kwa mkopo akitokea klabu yake ya TP Mazembe ya Kongo. Naam, na yeye sasa hivi ametimuka virago vyake jana usiku. Klabu ya Simba imemtakia naye kila laheri katika safari yake ya mafanikio katika changamoto zake mpya. Mchezaji huyo inasemekana yuko mbioni kujiunga na klabu yake ya TP Mazembe. Alikuja Simba kwa mkataba wa mwaka mmoja, nao msimu umekatika. TP Mazembe wamegoma kumuuza mchezaji huyo, badala yake wameamua kumrudisha kunako kikosi cha timu yao. Hii ni C Sport Media. Wachezaji wengine waliobwagwa ni pamoja na Nasoro Kapama, mpaka sasa bado inajulikana kuwa anakwenda kujiunga na klabu ya EF. Mchezaji mwingine ni Jimson Mwinuke. Huyu anasemekana kuwa anakwenda kujiunga kunako klabu ya Mtibwa Sugar walimamiwa hao wa Morogoro pale. Mchezaji mwingine ni Abdurahman Musa, huyu alikuja katika dirisha dogo naye ametemwa kunako klabu ya Simba Sports Club. Mchezaji mwingine ni Chilunda, naye ametemwa katika kikosi hicho cha wanaruniasi Simba Sports Club. Mpaka sasa hakuna tetesi ya Saido Ntibazonkiza kuondoka wala Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kuondoka kunako klabu ya Simba Sports Club. Hii ni C Sport Media. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comments. Hayo ndio niliyokuandalia katika siku hii ya leo. Share video hii, like, comment ili kuendelea kuwa nasi kila wakati, kila saa. Asante na bye bye, mpaka wakati mwingine.